Jina la Yesu libarikiwe. Siku ya leo maombi tuliyo nayo, tunaomba Mungu atupe neema ya kutawala na kumiliki malango ya adui zetu. Sema kutawala na kumiliki malango ya adui zetu. Kila anayejifanya adui, sisi anatuongezea neema ya kumiliki na kutawala malango yake. Sema malango. Sasa tuanze na lango. Lango ni nini? Unaposema lango katika lugha ya kinabii linajumuisha vitu vitano vikuu. Kitu cha kwanza ni center of authority, pale panapotoa mamlaka ya adui zako wewe kupatawala na kupamiliki. Kwa hiyo maana ya kwanza ya lango, sema lango, unazungumzia center of authority, kinachofua umeme. Sasa mamlaka, kuna mahali yanapofuliwa mamlaka ya huyu adui yako, ya huyu mtesi wako. Wewe humtawali adui, unatawala lango la adui, unatawala pale nguvu zake zinapotengenezewa, kwenye chanzo cha mamlaka. Kwenye Kiingereza wanasema center of authority, kwenye chanzo cha mamlaka yake. Kama chanzo cha mamlaka yake ni kibuyu alichopewa na bibi, kama kwenye chanzo cha mamlaka yake ni agano la kuchinja mbuzi kila mwezi, kama chanzo cha mamlaka yake ni kilinge cha mganga fulani aliyeko kijijini kwao, kama chanzo cha mamlaka yake cha kiburi chake cha nguvu zake ni watu fulani hivi waliokaa mahali fulani hivi, wewe unapewa mamlaka ya kumiliki na kutawala chanzo cha mamlaka yake, kumiliki na kutawala vyanzo vya mamlaka ya adui zako, vyanzo vya mamlaka ya watesi wako. Mbili, tunaposema malango ya adui zetu kwenye lugha ya Biblia, biblical language, kwenye lugha ya kinabii, lango unazungumza moja ni chanzo cha mamlaka, lakini mbili unazungumza mahali pa maamuzi, mahali pa maamuzi, mahali panapotolea maamuzi, mahali panapotolea maamuzi. Sema mahali panapotolea maamuzi. Maamuzi yake yeye anatoleaga wapi? Wengine maamuzi yao wanatolea kwa kilinge cha uchawi. Mwingine mahali pa maamuzi ni wanasheria, wanasheria wa kiroho, wanasheria wa kimwili, ni mahali pake pa maamuzi. Sasa unapokuwa na nguvu kwenye malango ya adui zako, unakuwa na nguvu kwenye mahali wanapotolea maamuzi, mahali pa juu kabisa pa maamuzi. Kwa kuna mahali panaitwa mahali pa maamuzi. Unapokuwa umetawala malango, mbili, unatawala mahali pa maamuzi pa adui zako. Na kufundisha kitu muhimu sana hiki. Sasa unapokuwa wewe na mamlaka juu ya malango, ukisema malango kwenye Biblia unazungumzia mahali panapotoa maamuzi ya huyo mtu. Tatu, ukisema lango au malango unazungumza chanzo cha uchumi, center of economics, center of economics. Hallelujah. Unazungumza chanzo cha uchumi. Center of economics ni tofauti na source of economics. Sasa anasema kutawala na kumiliki malango ya adui. Wewe unamiliki kwenye center panapochaji. Tunaposema center ni sehemu inayofua hizo nguvu za kuendelea bila kukatika kwenye kitu fulani. Nne, unaposema malango ya adui unazungumza kwenye chanzo cha ulinzi wa mji, chanzo cha ulinzi wa nchi. Uzungumzi source, center. Eneo la tano ni senta ya hukumu na sheria. Sema senta ya hukumu na sheria. Senta ya hukumu na sheria. Ukitaja lango unataja senta ya hukumu, senta ya sheria. Ukitaja senta ya sheria utaji sheria, unataja panapotengeneza na kupitisha sheria. Naeleweka vizuri?
Hutaji mahakimu na majaji, unataja panapotengeneza hizo sheria wanazozitumia mahakimu na majaji. Kwa hiyo wanacheza na senta inayotengeneza nini? Hukumu na sheria. Wanacheza na senta inayotengeneza hukumu na sheria. Mwambie jirani yako, vitu vingi huvijui, lakini Mungu akujalie utawale na kumiliki malango ya adui zako wote. Uwasete adui zako chini ya miguu yako kwa jina la Yesu. Kuna vitu wewe huvijui, lakini ukipewa neema ya kutawala na kumiliki malango ya adui zako, unajua ama hujui, kule kwenye ulimwengu wa roho wanaendelea kushindwa kupitisha vitu ambavyo vitakuletea madhara wewe, vitazuia uchumi wako, vitazuia uhai, vitazuia afya, vitazuia baraka, vitazuia neema. Kuna sheria zingine zinazuia neema zako toka kwa Mungu kabisa, sio toka kwa watu. Neema ya kwako ya kutoka kwa Mungu inazuiliwa na sheria. Watu wametengeneza sheria ya kuzuia neema zako. Tunajifunza kwa habari ya kitu kikubwa na tunakwenda kuomba kwa habari ya kitu kikubwa kuliko unavyofikiria. Maombi ni ujuzi, mpendwa. Maombi ni ujuzi. Maombi ni ujuzi. Lazima uwe na maujuzi. Usipokuwa na maujuzi utakuwa unaomba maujinga tu. Yesu niponye, niponye malaria, niponye malaria, niponye malaria. Leo nataka nishughulike na hata na chanzo cha malaria ni nani? Sasa unaposema ni maombi ya kutawala na kumiliki malango ya adui zetu, maadui zetu ni pamoja na hao walioleta malaria. Ruthi sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili imeandikwa, basi Boazi akakwea kwenda mpaka langoni, akaketi pale. Na tazama, yule mtu wa jamaa aliyekuwa karibu, ambaye Boazi amemnena, akapita, naye akamwita, haya wewe, karibu uketi hapa. Naye akaja akaketi. Mstari wa pili, kisha akatwaa watu 10 miongoni mwa wazee wa mji, akawaambia, ninyi nanyi ketini hapa. Wakaketi. Tuendelee kidogo, ila lengo mstari wa kwanza na wa pili. Kisha akamwambia yule jamaa, huyu Naomi aliyerudi hapa kutoka nchi ya Moabu anauza sehemu ya ardhi aliyokuwa nayo ndugu yetu Elimeleki, nami ilikuwa nia yangu nikujulishe wewe na kukuambia uinunue mbele ya hao waliopo na mbele ya wazee wa watu wangu. Kama wewe utaikomboa, haya uikomboe, lakini kama hutaikomboa uniambie, ili nijue mimi, kwa kuwa hakuna mtu wa kuikomboa ila wewe, na baada yako ni mimi. Naye akasema nitaikomboa mimi. Unasikia? Naomi anauza shamba. Huyu jamaa kawaita watu, kawaambia njoni mkae hapa, watu 10 wazee wa mji ambao ndio watoa maamuzi. Afu akaambia nyinyi wazee nimewaita, nataka mimi kuongea na ndugu yangu, sio na ninyi, ila ninyi huwa waamuzi wazuri. Naomi anauza shamba, hakuna mtu atakayenunua lile shamba, ni mimi au yeye huyu ndugu yangu. Asiponunua yeye ni mimi, nisiponunua mimi ni yeye. Sasa aniambie ananunua mbele yenu, mumshauri anunue ile sehemu ni nzuri sana, na hamna mwingine nchi nzima na dunia nzima atakayenunua ile eneo, ni mimi au yeye? Muulize jirani yako, umeelewa hata kidogo? Sasa wewe lazima uwe na maombi ya kukamata lango la adui zako linalozuia hata vitu vyako visiende. Sijui sasa kama unanielewa. Ngoja tusome Mithali kwa sababu ya muda. Mithali sura 31 mstari wa 23. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Biblia inasema mwanamke mwenye hekima ni yule ambaye humfanya mume wake ajulikane kwenye malango ya nchi. Mwanamke mwenye hekima ambaye anastahili kuwa mke ni yule ambaye anaweza kumfanya mume wake ajulikane kwenye malango ya nchi. Uulize kama umekaa karibu na mwanamke, umeshakuwa mke kweli? Umeshafikia viwango vya kuwa mke? Umeshaweza kumfanya mume wako ajulikane kwenye malango ya nchi?
Mke ni yule ambaye ana uwezo wa kumfanya mme wake ajulikane kwenye malango ya nchi. Umeshafikia nini? Asilimia ngapi ya kumfanya aanze kujulikana kwenye malango ya mji?